Kesho mimi na wewe mguu kwa mguu, ngadu kwa ngadu, bampa tu bampa, mpaka shuleni kwenu kwa mwalimu wenu. Naenda kusikiliza kikao, naenda kufuatilia mambo yake. Nikija kugundua una matatizo lukuki, mambo mengine umeongezeka, utanichukia, nitakuchukia, nitakumaindi, nitakumaindi Mariamu, nitakumaindi, nitakuonesha kama mimi ni muuni wa zamani, sina huruma. Mimi mzuri kwa sura, lakini nina roho mbaya na kisasi changu cha Kiisraeli hakiishi. Mimi kesho nakupasua kichwa.
Lakini
Fanya nini? Fanya nini?
hebu sikia mume wangu.
Sasa niachie.
Mwambie taratibu. Jamani, hebu nisikilize kwanza, hebu nisikilize.
Kwa nini nishindwe kumfuata huyo?
Hivi unafikiri ukipiga sauti kubwa ndo anaelewa huyu?
Ataelewa, ataelewa. Nasema ataelewa. Mama nani, nakwambia mimi nitakumaindi kwa hili. Yaani mimi namrekebisha yule, wewe unanifanya wewe ndio nani observer sio?
We baba Mariamu, una hilo hilo na lingine mme.
Na hili hili.
Jamani,
Na mimi na hili ndio talenta na wewe.
hebu kaa kwanza.
Hao usinibembeleze.
Sasa unampa faida. Angalia majirani walivyokaa huko wanasikiliza. Mume wangu.
Mimi nimenusu nini hao? Majirani wale si wajinga tu. Wao wana kwao na sisi na kwetu. Mimi kumuonya mwanangu, kumuongoza mwanangu, ndio kwa majirani. Majirani watu wapuuzi tu. Niacheni na mimi. Mimi nakuachana. Mimi kocha.
Na jamani. Imekuwa hali jamani. Hebu ngoja
Mimi nishakasirika.
kwa hiyo sikia mume wangu, sikiliza kwanza. Mume wangu
Kwa mimi nalipa kodi mu. Mimi simangi mtu wote. Nasema leo mimi nakitimua. Leo mimi nakirukisha huko. Mama nani nitakwambia mama. Mama Maria nitakumaindi.
Hebu mume wangu.
Nitakumaindi kweli.
Nisikilize kwanza. Hebu kaa kwanza.
Na kusikizaje mimi?
Hebu kaa kwanza.
Na kusikizaje unakuwa tunatetea ujinga?
Ila watu.
Sikiliza, nimekumaindi kishenzi.
Hebu
Na leo nakwambia kila mtu atalala kivyake. Kila mtu atakuwa kimpango wake. Na yale nilale chini nipate kwa mapafu, lakini kila mtu analala vyake.
wewe
Wasiojifanya una mind.
unaweza.
Mimi nitakuonesha sasa.
Unaweza.
Jinga mkubwa wewe.
Hebu kaa kwanza, kaa kwanza. Hebu kaa kwanza. Hebu kaa kwanza.
Acha.
Kaa kwanza. Mbona kuna lingine?
Sana kwa sababu wewe unatetea ujinga.
Hao wamekuvuruga
Mimi naondoa ujinga. Sasa mimi kwa nini sikumaindi?
Basi.
Wewe kusoma wewe na mwanao usome. Kwanza nikakwambia leo kila mtu atalala kivyake. Wala usiniguse. Na leo mimi siogi, kesho siogi, mtondo siogi. Siogi, siogi, siogi. Hasira zangu zinaenda siogi wala siri. Na hapa mimi nitakununulieni wote. Unacheka, mimi sicheki kwa hili.
Sikia kwanza.
Ina maana mimi ninatendeza. Unaniona mimi hayawani? Unaniona punda kiongwe? Mimi natetea ugali wa mwanetu. Mimi natetea elimu anaotaka Mama Samia. Wala ruhusu nini majirani hao wapangaji wahame. Kama na mimi na kelele wahame. Majumba sio kuchungu mzima. Usiniletee mambo haya. Mimi nakumaindi.
Hebu tumalize.
Tunamalizaje?
Ngoja nikwambie.
Kumaliza baada ya kurudi kesho kwenye kikao cha shule, kwenye maamuzi nitochukua kama baba mwenye mamlaka wa mtoto huyu Mariamu.
Sikia basi.
Hapo ndo utajua mbivu mbichi.
Hebu sikia.
Mimi sitaki ujinga, sitaki.
Baba Mariam na Mama Mariam, nimewaita hapa, kuna jambo nataka tuzungumze juu ya Mariam. Mariam kipindi nimemleta hapa shuleni alikuwa na tabia nzuri sana na alikuwa ni mtoto mzuri, anaongoza darasani, kila mtu alikuwa anampenda. Lakini maendeleo ya Mariam sasa hivi ni mabovu, yameshuka. Nidhamu yake ni mbovu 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 mno. Mariam nidhamu imeshuka sasa hivi. Kipindi mnakuja hapa, fomu yetu ilikuwa inajieleza kwamba mwanafunzi wa kiume anavaaje na wa kike anavaaje. Nafikiri mnanielewa, si ndio? Sasa je, kwa huu uvaaji wa Mariam mnavyouona, una maadili gani? Anakuja shule amebandika kope, amebandika kucha. Angalia hayo maurembo aliyoyavaa mkononi, masikioni. Yote tisa, hiyo sketi. Nyie mnavyoona hiyo sketi ina maadili gani hapa? Hamuoni kwamba anaharibu na wanafunzi wengine?
Kwa kweli mwalimu, yeye alisema ni sawa tu, na mimi sifahamu haya mambo.
Haya maumivu niliyo nayo, haya machozi yanitokayo, haya mateso niliyo nayo, moyoni mzigo mzito, dunia imenielemea, nashindwa kutembea, kila napoenda mwishoni kuteleza. Maana leo nayoishi sio niloiwazaga jana. Huyu ibilisi kweli kanikamata, ona navyotapatapa majini kama bata. Huu mwiba ulionchoma kweli umenipa gonjwa lisilopona. Utu thamani, furaha na amani kwangu ni historia isiyojirudia. Sili silali, usingizi siupati, si mchana si usiku nateseka. Amini kwamba
Huyo umefikaje?
Samahani, najua haukutegemea kuniona hapa, sababu ni kitendo ambacho haukukitarajia kabisa, ila naomba unisamehe.
Ni kweli ni kitu ambacho sijakitegemea hata kidogo. Umewezaje kufika hapa? Halafu we mwanamke wewe, nilishakwambia kuwa mimi ni mume wa mtu. Si nilishakwambia mimi ni mwanaume wa mtu? Unawezaje kuja hapa nyumbani kwangu bila taarifa yoyote? Umewezaje kufika hapa bila kunipa mimi taarifa?
Hii yote ni kwa sababu moyo wangu unakuhitaji sana, na hii yote ni kwa sababu ya msukumo wa moyo wangu. Nina mengi sana nahitaji kuzungumza na wewe. Moyo wangu unashindwa kabisa kujizuia juu yako.
Wewe, haya maneno sio ya kuzungumzia hapa. Mke wangu yupo, watakusikia ujue.
Sasa kwani kuna ubaya gani mimi kuja kuzungumzia kile ambacho moyo wangu unanisukuma?
We, mke wangu yupo, najaribu kukwambia tu, mke wangu yupo hapa, akisikia hayo maneno.
Kuna ubaya mimi kuzungumzia yale
Mwalimu, samahani sana, hiki ndichokieleza, uozo wote wa huyu, shida yote ya huyu mtoto, tatizo huyu hapa mama yake. Yaani yeye ndo analea ujinga huu, upumbavu wa huyu. Yeye ndo anamwendekeza, yeye ndo anamlea ule ulezi wa dundani. Mimi napojaribu kusema, sababu mimi kuna vitu navijua, wanafunzi klasi wanakuwaje, wanavaaje, wanaondokaje. Hata mwenendo wake nikiuangalia nyumbani simuone kama anafanya hata preview masomo yale, pukara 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 pukara. Sasa nilimwangalia, nikijaribu kuongea naye, huyu bibi anakuja juu, utafikiri ule moshi. Sasa nikaona nikajiepusha, nikamwachia mwenyewe mzigo wake, nikamwachia mwenyewe msiba wake. Sasa haya ya huyu, haya ni marejeo na matokeo. Sasa nyinyi mmeyaona na mmeleta ripoti, mimi naona haya kuja hapa, nije hapa nisifiwe, niheshimiwe, kila mtu anionyeshe kidole, mzazi wa Mariamu. Ndio anakuja kusikia shida na upumbavu huyu. Kwa kweli inasikitisha sana.
Mama, siku zote mtoto wa kike ni wa mama. Wewe unalichukuliaje hili swala la mwanao? Mariam mahudhurio yake ya shule ni mabovu mno. Nimeshapokea malalamiko kibao kwa mwalimu wake wa darasa. Sasa hivi ana takribani miezi kadhaa hajakanyaga hapa shuleni. Hilo nalo hamlifahamu?
Kwa kweli mwalimu, mimi mwenyewe hili jambo linanishangaza kwa sababu asubuhi Mariam anaondoka muda wa shule na anarudi muda wa shule. Na si hilo tu, tunahakikisha kwamba amekunywa angalau hata kikombe cha chai, na hela ya shule babake anampa na anaondoka vizuri, na kama nilivyokuambia mpaka na kikombe cha chai nahakikisha amekunywa chai ndo anaondoka shule, na muda ule wa kurudi wenzake wanarudi na yeye anarudi. Sasa hayo mengine
Kwa hiyo mwalimu wake wa taaluma anadanganya, si ndio?
Madam.
Wewe jibu hoja, usitoe hoja.
Samahani madam, mimi sijawahi kukosa kipindi hata kimoja darasani. Vipindi vyote nahudhuria.
Kwa hiyo mwalimu wako anadanganya, si ndio? Basi naomba hizo daftari zako tukague notes. Hizo ndo zitakazosema ukweli. Naomba daftari.
Sio mbona mbona daftari? Ni unanyata nyata hapo tafikiri minyato. Kuja kuaibishana na kutukanishana hapa, kudhalilishana. Mtu akija hapa usikiwe.
Ina maana wewe unasoma somo moja, si ndio? Sasa mbona unanipa daftari moja? Hii ni maajabu. Nimekagua madaftari yake, inaonyesha tarehe ya mwisho kuhudhuria ni jana.
We dada, hebu naomba uniambie ukweli, kwa sababu mimi wewe sikufahamu na hata mimi pia unifahamu. Hebu niambie, unahitaji nini kwenye maisha yangu?
Huu mwiba ulionichoma unifanya nashindwa hata kutembea.
Wewe hujui mimi napitia nini, lakini mimi nina kitu kikubwa sana nakiona kwako.
Kitu gani?
Samahani kwa nitakalokuambia, sio kwa nia mbaya, kwa wema tu. Nilikuwa naomba tuondoke wote nyumbani kwako, alafu utanielewa.
Nyumbani kwako?
Mwalimu, hau pengine tarehe ya mwaka jana hiyo.
Labda na wewe ujiridhishe ukiwa kama mzazi.
Ah, mimi macho yenyewe sasa hivi yashakuwa mazito. Alafu sasa mambo ya kusoma soma siwezi sana. Sasa mwalimu, ikiwa notes zake zinaonyesha anahudhuria, anaandika, sasa shida iko wapi?
Ndio maana mkuu nakwambia Mariam anaondoka muda wa shule na anarudi muda wa shule ule ule, hajawahi kuzidisha wala kuongeza.
Sasa mwalimu, shida iko wapi hapa?
Madam, si unaona mimi sijawahi kukosa kipindi hata kimoja. Sijawahi kukosa shule, masomo yote nahudhuria. Naomba mnisamehe kwa hiki nitakachoongea.
Kitu gani hicho?
Saa Kimambo.
Amefanyaje?
Saa Kimambo huwa ananisumbua sana na kunitolea vitisho vikali. Yaani ninachomaanisha huwa Saa Kimambo huwa ananisumbua, ananitaka kimapenzi na ananitishia kwamba nisipomsikiliza atanifukuzisha shule. Yaani nafika mahali ananikosesha kabisa amani. Nimekaa na hili jambo muda mrefu sana. Niliogopa kusema nyumbani kwa sababu wasingenielewa, ila kwa kuwa nyie mpo nimeona niseme tu, kwa sababu hata ningalisema nyumbani wasingenielewa maana.
Wazazi, nafikiri tumemsikia alichokizungumza Mariam. Mimi mwenyewe pia limenishangaza sana. Nilikuwa naomba mnipe muda kidogo nijaribu kulifanyia kazi hili swala.
Mwalimu, hapana. Unajua jambo kama hili, kulea lea watu kama hawa ni tatizo kubwa. Huu ni mharibifu. Hata waziri wa elimu anazungumza, sheria iko wazi, bungeni imewekwa. Ikiwa kama wewe ni headmaster, rais wa shule hii, maamuzi mbona mepesi, yamenyoka tu. Mwite huyo mwalimu, toa maelezo, wazungumze hapa, aende jela miaka 30 tu.
Baba Mariam, nadhani mwalimu kaongea vizuri tu kwamba hili jambo ataliweka mezani, ataliangalia namna ya kufanya, tutapata mrejesho.
Wewe hujui, siku zote msema peke anakuwa mshindi, anakuwa mchawi. Anaweza kaja hapa akapiga mabao kisigino ikaisha juu kwa juu. Sisi ndo tunaharibikiwa na serikali inaharibikiwa na wazazi wengine. Ufikiri watoto wangapi washapata udhalilishaji huu?
Ni kweli mzee wangu, nimekuelewa. Huyo mwalimu nitazungumza naye ili niweze kujua ni kweli hiki kinachoongeleka hapa au la.
Hebu samahani kwanza, samahani sana. Unajua mpaka sasa hivi sielewi, yaani nimechanganyikiwa kiukweli, imenivuruga sana. Samahani sana. Kwani huyu ni nani eh? Hebu niambie, huyu ni nani?
Hicho kinachokuvuruga na mimi kilinivuruga hivyo hivyo siku ya kwanza nilipokuona. Huyo ni mume wangu.
Mume wako?
Mie samaki baharini, chozi langu bure tu kwa maji la teketea. Mapenzi ya nini? Maumivu moyoni, ganzi na nteketeza. Huu mwiba ulionichoma unifanya nashindwa hata kutembea. Ni giza kila kona niendako, nashindwa hata